Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله يا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyil amin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, alhamdulillah, tumerudi tena katika kitabu chetu cha Al-Matjaru Rabi. Kama tulivyosema mara nyingi, ni kitabu mwanawazuoni wake Al-Hafidh Ad-Dimyati ametukusanyia aya na hadithi mbalimbali za kutushajiisha na kuturaghibisha kufanya ibada mbalimbali. Kitabu hiki umuhimu wake ni mkubwa sana, kwa sababu chenyewe kinatoa targhibu katika mambo mbalimbali ya ibada ili watu waweze kuitekeleza hiyo ibada kadiri watakavyowafikishwa na Mola wao. Darasa zetu zinaendelea katika abwabul adabi wazuhudi wa ghairiha, milango inayoelezea adab na fadhila zake mbele za Mwenyezi Mungu, wazuhudi na zuhudi na fadhila zake mbele za Mwenyezi Mungu. Tumesema mara nyingi neno zuhudi, mashekhe zetu wametutafsiria kuipa mgongo dunia. Haimaanishi kwamba kuipa mgongo dunia ndio utakuwa huoi, ndio utakuwa uzai, ndio utakuwa hufanyi kazi. Hapana. Lakini isiwe mawazo yake mwanadamu na akili zake na raghaba yake yote ameielekeza katika dunia. Katika wiki iliyopita tuliingia katika mlango huo wenye anwani inayosema thawabu man zahida fi dunya wa aqbala ala Allahi ta'ala azza wa jalla, thawabu ambazo Muislamu anazipata kwa kufanya nini? Kwa kuipa mgongo dunia akamwelekea Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Kuna thawabu Na malipo mengi Mwenyezi Mungu ameandaa kwa watu hao. Shekhe akatukusanyia aya nyingi mpaka akafika kutwambia wal ayatu fi thawabi zahidina, na aya nyingi zinazoelezea thawabu wanazozipata wale wenye kuipa mgongo dunia, wa bayani haqaiqil ghafilina, na aya zilizokuja kubainisha haqaratil ghafilina, uhakiri na uduni na udhalilifu wa wale watu walioghafilika katika hii dunia, wakawa wamezama katika dunia, mawazo yao yakawa dunia, mipango yao ikawa dunia, wako tayari kufanya lolote la kumwasi Allah, lakini wao wafanikiwe katika dunia yao. Sasa watu hawa, ziko aya nyingi zimekuja kubainisha haqaratil ghafilina, uhakiri, uduni, udhalilifu wa wale walioghafilika. Kathiratan jidda, au wal ayatu kathiratun jidda, nyingi sana, nyingi sana. Wallahu almuwaffiqu la rabba ghairuhu, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kutoa taufiki na hakuna mola asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tuko katika mlango wa zuhudi, na aya ambayo shekhe aliifanya kuwa ni aya ya mwisho iko katika Suratul Hadidi. Aya imekuja kwa musabaka. Mtukufu Subhana anasema sabiqu, fanyeni musabaka, shindaneni, shindaneni. Mnashindana kutafuta nini? Ila maghfiratin min rabbikum, mushindane kukimbilia kupata msamaha unaotoka kwa Mola wenu. Kama unajua mwenzio anafunga Alhamisi, wewe ongeza na Jumatatu. Kama unajua mwenzio anasoma juzuu moja kila siku, jitahidi wewe ziwe mbili, ili mradi katika mambo ya kheri fanya musabaka na mwingine yoyote. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin ardhuha ka'ardhi samai wal ardi, na pepo upana wake kama upana wa mbingu na ardhi. Upana wa mbingu na ardhi hakuna anayeujua illa Allah. Kwa hivyo hatuwezi kusema kumbe pepo yenyewe ndogo tu, hapana. Mbingu na ardhi ni pana mno, anajua mwenyewe Allah. Ukenda India utaikuta mbingu imepita kama ilivyopita Zanzibar. Ukenda Marekani utaikuta mbingu imepita kama ilivyopita Unguja na Pemba. Ukenda Malaysia utakwenda kuikuta mbingu imepita kama ilivyopita hivyo. Hakuna anayejua illa Allahu wa alwahid, isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Pepo hizo uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi, zimeandaliwa waende wakaishi, waende wakastarehe, waende wakaneemeke wale waliomuamini Mwenyezi Mungu kikweli kweli na walioiamini mitume ya Mwenyezi Mungu. Dhalika fadhlullahi, hizo pepo ni fadhila zake Mwenyezi Mungu, ni rehma zake Mwenyezi Mungu. Yuutihi man yashau, Mungu humpa pepo hizo anayezitaka. Yuutihi man yashau, Mungu humpa pepo hizo anayezitaka. Hazitaki kwa maneno ya kusema mimi ninataka pepo.
anazitaka kwa matendo katika lile suala zima la musabaka. Yuutihi man yashau, anampa Mungu yule anayetaka pepo. Wallahu dhul fadhili alazim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa mno. Sasa tukija katika upande wa hadithi, leo tunaanza hadithi ya 2003. An Sahal ibn Sa'd Sa'idi, hadithi inatokana na bwana Sahali ibn Sa'd Sa'idi radhiyallahu anhu qal jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja bwana mmoja kwa bwana Mtume. Faqal, huyo sahaba akasema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, dullani ala amalin, naomba unifahamishe ibada, nimekuja nataka unielekeze ibada. Idha amiltuhu, nikiifanya ibada hiyo, ahabbani Allahu, Mwenyezi Mungu atanipenda, wa ahabbani annasu, na watu pia watanipenda. Nataka ibada hiyo ya Rasulallah. Sahaba anamuomba bwana Mtume ampe ibada, amuelekeze ibada itakayomtengenezea mapenzi kwa Mola wake, lakini itakayomtengenezea mapenzi kwa wanadamu wenzake. Faqal, Mtume akamwambia sahaba wake, Mtume ananambia mimi na wewe, izhad fi dunia, ipe mgongo dunia, kwa maana mawazo yako na akili zako zisihamie katika kuitafuta dunia. Fanya dunia kwa sababu unaishi uweze kupata riziki, lakini isiwe ndiyo kama umehamia maisha yako ndiyo yameshafika hapo. Izhad fi dunia, ipe mgongo dunia. Yuhibbuka Allah, ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu atakupenda. Wazhad fima fi aidi nnasi, na vile vile vipe mgongo vilivyomo mikononi mwa watu. Siku zote watu huwa hawataki kutoa vyao, isiwe unavikodolea macho vitu vilivyomo mikononi mwa watu. Fanya umetosheka, fanya umekinai mpaka mtu akufikirie mwenyewe, lakini isiwe virungu, ukipita huku kirungu, ukipita huku kirungu. Hapana. Wazhad fima fi aidi nnasi, vile vile vipe mgongo, usivirohokee vilivyomo mikononi mwa watu. Yuhibbuka nnasu, watu watakupenda. Haya ndiyo mafunzo ya Bwana Mtume, anawafundisha ummati wake wanaotaka kuwa na mapenzi ya kutoka kwa Mola wao, ni juu yao kuipa mgongo dunia, wafanye twaa, wafanye ibada. Wakilazimika kwenda kutafuta riziki, waone kwamba hawawezi kuishi bila ya kupata chochote, lakini wao hawakuletwa duniani kwa ajili ya maisha ya duniani. Tayib, rawahu Ibn Maja wal Baihaqi wa ghayruhuma wa asaniduhum, na sanadi zao, yaadhidu ba'dhuha ba'dhan, zinaungana nguvu baadhi yake. Fayasiru, kwa hivyo hadithi hii inafikilia ila haddil hasani, katika daraja ya kuwa ni hadithi hasan, na kwa hivyo ni hadithi hoja, ni hadithi inayofanyiwa kazi, haina mashaka. Wallahu a'lam. Hadithi yetu ya pili inatokana na Bwana Ibrahim ibnu Adham qal Jaa rajulun ila nabii, alikuja mtu mmoja kwa Bwana Mtume. Kwa hakika tunapozungumza alikuja bwana mmoja au alikuja mtu kwa Bwana Mtume, au sahaba anaposema nimemuuliza Bwana Mtume, au anaposema nimemuona Bwana Mtume, kwa kweli hapo kama kweli uko mahaba na Bwana Mtume utaona namna gani wenzetu walivyoneemeka, kwamba Mtume mwenyewe walikuwa wanaishi naye, wanapokuwa na shida wanakuja kumuuliza Bwana Mtume mwenyewe, wanapokuwa na shida ya ilmu wanamfata Bwana Mtume mwenyewe. Kwa hakika wenzetu walikuwa katika neema kubwa walioishi katika zama za Bwana Mtume. Kwa hivyo Bwana Ibrahim Ibnu Adham qal, anasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Bwana Mtume, faqal, akasema ya Rasulallah, dullani ala amalin yuhibbuni Allahu alayhi wa yuhibbuni annasu alayhi, Mungu atanipenda nikishikamana na ibada hiyo na watu watanipenda nikishikamana na ibada hiyo. Faqal, Mtume sallama akasema, ammal amalu alladhi, ama amali au ibada ambayo yuhibbuka Allahu alayhi, Mungu atakupenda ukifanya amali hiyo, fazuhudu fi dunia, ni kuipa mgongo dunia, kuipa mgongo dunia, kuondoa tamaa ya maisha ya dunia, kuishi katika dunia kama alivyoelekeza Bwana Mtume, kum fi dunia kaannaka gharibun, unavyotakiwa kuishi katika dunia wewe ujifananishe kama anavyokuwa mgeni katika nyumba au mji au mahala fulani, au abiri sabili, au uwe kama mpita njia. Usione duniani umehamia ukaweka mipango yako yote ya mipango, nikisha kustafu, nikisha kufanya hivi mikakati, baadaye nisije nikapata tabu. Basi usiweke hivyo, angalia sana akhera. Sawa. Anaelekeza hayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Amma al-amalu alladhi yuhibbuka Allahu alayhi fazuhudu fi dunya, wa amma al-amalu alladhi yuhibbuka an-nasu alayhi, ama amali ambayo watu watakupenda, fambidh ilaihim ma fi yadaika min alhutam, wape kile ulicho nacho katika mikono yako katika mapato ya dunia. Ukitaka mtu akupende, kama una chochote, salamu alaikum, unabonyeza na hapo kinachobakia katika, umeshafahamu eh? Akija nyumbani kwako, kama kuna nanasi unamkatia nanasi, kama kuna fenesi unamwambia bwana wachukulie watoto, kama kuna nazi unamwambia bwana umekuja shamba leo, isiwe tena ukanunue nazi. Ushafahamu eh? Toa kilichomo mikononi mwako, watakupenda watu wa dunia. Tumefahamiana? Haya ni masomo kutoka kwa Bwana Mtume. Rawahu Ibnu Abi Dunya hakadha muadhala. Hii hadithi imekuja hali ya kufanywa kama ngonjwa, kwa hivyo hii hadithi ni dhaifu eh? Tayib, muadhala. Rawahu al-Baihaqi wa ghayruhu an Ibni Adham an Mansur an Rabi'i ibni Harash qala jaa rajulun alhaditha wa hadha mursalun. Tayib, Hadithi hasani hiyo. Wa kharaja Abu Ya'la biisnadihi an Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu qal, anasema sami'tu Rasulallahi. Ammar ibn Yasir anasema nimemsikia mjumbe wa Allah yaqulu, anasema ma tazayyana al-abraru, hawajipambi watu wema, bimithili zuhudi fi dunia, kuliko kujipa mgongo dunia. Yani kama watu wema hakuna kitu kinachowapamba zaidi kuliko kuipa mgongo dunia. Al-abrar tumesema ni wale watu wanaochagua chakula, hichi ni halali ndio wanakula. Abrar wanaochagua nguo, hii ni halali nivae, ndio wanavaa. Abrar wale wanaochagua ujenzi wao, je, pesa hizi ni halali nijengee? Hawa ndio abrar. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema innal abrara la fi naim. Sawa eh? Abrar. Tayib. Ma tazayyana al-abrar, hawakujipamba wale watu wema, bimithili zuhudi fi dunia, kwa mfano, yani hawakujipamba mfano wa kipambo kilicho bora kuliko kuipa mgongo dunia. Hilo ndiyo pambo bora. Hadithi yetu nyingine, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa darja, azuhudu fi dunia, kuipa mgongo dunia, yurihu lqalba waljasada, kunaleta burudani, kukipa burudani, kuipa burudani roho ya mtu, na inaleta burudani, kuupa burudani mwili wa mtu. Ukiamua wewe na dunia kuipa talaka, maana yake wewe dunia haikuzongi tena. Ushairi wetu maarufu na mzuri Imamu Nawawi ametuwekea katika kitabu chake cha Riyadha Salihina, anasema inna lillahi ibadan futana, Mungu ana watu wenye akili. Nadharu dunia, waliiangalia kwa kina dunia. Falamma alimu, walipogundua kuijua dunia, annaha, kwamba hii dunia laisat lilhayyi watana, huyu aliyo hai hapa duniani sio mahala pake pa kuishi milele. Talaquha, waliipa talaka. Na ili mke akiachwa asirejewe apewe talaka ngapi? Tatu. Basi wao talaku dunia, waliipa talaka dunia talaka tatu. Kwa nini waliipa talaka? Wakhafu lfitana, wakaogopea fitna. Hii dunia ina fitna kubwa. Kwa hivyo mtu akitaka kuipa raha roho yake, dunia asiibebe. Haimaanishi kama tunavyosema kwamba asifanye kazi, asioe, asijenge, lakini isiwe kipaumbele chake na akili zake zote kazihamishia katika dunia. Rawahu Tabaraniyu biisnadin la ba'sa bihi, hiyo hadithi dhaifu. Wa kharaja Tabaraniyu biisnadihi an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mtukufu wa darja mtume wetu Muhammad, inna Allaha azza wa jalla, hakika ya Mwenyezi Mungu Bwana mwenye sifa za kushinda na utukufu. Hadithi al-Qudusi hiyo Naja Musa, alizungumza na Mtume Musa alayhi salam, bimiati alfi wa arbaina alfa kalima, kwa maneno 140,000, maneno 140,000 fi thalathati ayamin, katika muda wa siku tatu. Falamma samia Musa kalama al-adamiyina, alipoondoka pale katika kuyasikia maneno ya Mungu, akarudi ubinadamuni, akawa anayasikia maneno ya binadamu. Maktahum, kwa hivyo akayachukia maneno yao, sio matamu. Ushafahamu eh? Ashazoea maneno ya Mwenyezi Mungu kwa muda wa siku tatu, anazungumzwa na Mwenyezi Mungu. Aliporejea na kusikia maneno ya wanadamu, maktahum lamma au lima waqaa fi masamiihi min kalami rabbi jalla wa ala au jalla wa azza, kwa kile ambacho ameshakizoea kimeingia katika masikio yake, min kalami rabbi jalla wa azza. Kwa hivyo maneno tena haya ya kibinadamu sio matamu. Wakana fima najahu bihi, na ilikuwa katika jumla ya maneno ambayo Allah alimzungumza mtume wake Isa Musa, anqal, ni kwamba Allah alisema, ya Musa innahu lam yatasanna lilmutasanniuna bimithili zuhudi fi dunya, hawafanyi wenye kufanya. Innahu, ya kwamba lam yatasanna ali, hawafanyi kwa ajili yangu, almutasanniuna, wenye kufanya amali ikawa nzuri, bimithili zuhudi fi dunia, mfano au kuliko mfano wa kuipa mgongo dunia. Wenye kufanya hili ndio wamefanya jambo bora sana. Walam yataqarrabu ilayya almutaqarribuna, anamwambia hawajisogezi kwangu wenye kujisogeza, bimithili lwarai, kuliko mfano wa waraa, yani kuiacha dunia. Amma haramtu alaihim, wara ni ile kuchagua, ndio ile abrar pia kuchagua kipi kilicho cha halali. Kwa hivyo hajisogezi kwangu bimithili lwarai, kuliko mfano wa warai, amma haramtu alaihim, kutokana na yale ambayo nimewaharamishia. Ikawa mtu anachagua cha halali. Walam yataabadu ilayya, wala hawatekelezi ibada kwangu, almutaabiduna, wele wenye kutekeleza ibada, bimithili lbukai min khashyati, kuliko mfano wa kulia, yani kulia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni ibada kubwa. Anasema Mwenyezi Mungu kumwambia Musa alayhi salam. Sawa. Tayib. Qala Musa ya Rabbi ya rabbal bariyati kulliha, ewe Bwana wa viumbe wote, wa ya malika yaumaddini, ewe mfalme wa siku ya malipo, wa ya dhal jalali wal ikrami, na ewe mwenye utukufu na ukarimu. Madha a'dadta lahum, hawa uliowataja ndio wanaopendeza kwako, umewaandalia nini? Wa madha jazaitahum, na utawalipa nini? Umewaandalia nini? Utawalipa nini? Qala, Mwenyezi Mungu akajibu, amma zuhadu fi dunia, ama wale watakaoipa mgongo dunia, fa inni ahababtuhum jannati yatabawauna minha haithu shau, hakika yangu mimi ndio abahtuhum, nimewahalalishia watu hao wenye kuipa mgongo dunia, nimewahalalishia jannati, pepo yangu, yatabawauna, watakuwa wanakwenda huku na kule, minha, ndani ya hiyo pepo, haithu shau, wanavyotaka wao, watakuwa wako huru. Kumekuja aya ya Mwenyezi Mungu inasema hivyo, Wanamshukuru Mwenyezi Mungu watu wa peponi, mwisho wanasema kwamba natabawa fil jannati haithu nashau, tuna enjoy, tunatembea, tunafurahi peponi kwa namna tunavyotaka sisi. Lakini haya hayapatikani isipokuwa mtu ajiangalie, kama bado ajisogeze. Aya tuliyotoka nayo ilikuwa inahimiza musabaka. Haya tunayoyasoma, kuyasoma ni kitu kimoja, lakini utekelezaji ni kitu kingine. Kusoma ni kitu kimoja, utekelezaji ni kitu kingine. Baada ya kuyasoma tunatakiwa tukayatekeleze. Wanasema wenye kusema thamaratul ilmi alamalu bihi, matunda ya ilmu kile ulichokijua ukifanyie kazi, ndio matunda, ndio inazaa hapo. Kwa hivyo amewaandalia Mwenyezi Mungu mazuhadu wale, basi yeye amewahalalishia pepo yake, yatabawauna minha haithu shau, wanavyotaka wao. Wa amma alwariuna, ama wale mawariuna, amma haramtu alaihim, wakawa wanajitakasa na vile nilivyowaharamishia wao. Fa innahu idha kana yaumul qiyama, kwa hakika itakapokuwa siku ya Kiyama, lam yabqa abdun, hatobaki mja, illa naqashtuhu wafatashtuhu, sawa, illa alwariuna, hakuna mja yoyote atakayebaki, yani hakuna mja yoyote siku ya Kiyama, lam yabqa abdun, hatobaki mja yoyote, illa naqashtuhu, isipokuwa nitamfanyia munakasha, ile kumpekua pekua katika aliyoyafanya amali zake. Na ukipita kituoni kama pale bandarini, ukianza kupekuliwa pekuliwa, jiulize kwanza, mbona leo ninapekuliwa hivi? Watu wamehisi nini? Kupita salama ikiwa unapekuliwa pekuliwa namna hiyo inaweza ikawa ngumu. Ushafahamu eh? Basi Mwenyezi Mungu anasema waja wote siku ya Kiyama atawapekua pekua. Wafatashtuhu, vile vile ndio hiyo taftishi, nitatafuta tafuta makosa yake. Illa alwariuna, isipokuwa wale waliokuwa wanaishi duniani kwa kuchagua cha halali kipi wavae, kwa kuchagua cha haramu vipi cha halali kipi wale. Hawa watapita tu hawa kwenda zao peponi bighairi hisabi. Fa inni astahayihim, mie nnawaonea haya watu waliokuwa wanaishi kwa tahadhari duniani, kuja kuwapekua pekua na waonea haya. Wa ujilluhum, alafu mie nnawaheshimu nnawatukuza. Wa akrimuhum, nawapa heshima nawatukuza, siwezi kuwapekua pekua.
Faudkhiluhumul jannata, kwa maana hiyo nitawaingiza peponi, bighairi hisabin, bila ya hisabu. Wa amma albukauna, ama wale wanaolia min khashiyati, kwa ajili ya kuniogopa mimi, faulaika lahumur rafiqul a'la, wao watakuwa pamoja na arrafiqul a'la, kwa maana Mwenyezi Mungu la yusharakuna fihi, hawatashirikianwa watu hao na watu wa daraja nyingine. Hao watakuwa daraja yao ya juu kabisa, wale ambao wanalia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, tunachohimizwa katika hadithi zote hizi azuhudu, tuelewe kwamba duniani Mwenyezi Mungu ametuleta tuje kufanya twaa, ametuleta tuje kufanya ibada, ametuleta tuje kuyaepuka ya haramu. Hatukuletwa hapa kuja kustarehe na kufanya tunayoyataka sisi. Hakutuleta katika dunia kwa ajili ya kugombea vyeo. Hakutuleta katika dunia kwa sababu ya kupigania mali. Hakutuleta katika dunia kwa sababu ya kupata umaarufu. Suratu Dhariyati, Allah anatuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun. Ndio anasema hivi subhanahu wa ta'ala, ametuleta katika dunia tumtambue Allah, ametuleta katika dunia tumwabudu Allah, ametuleta katika dunia tuishi kwa taratibu za Allah. Kinyume na hivyo, huko tunakokwenda itakuja kuwa hasara kubwa mno, itakuja kuwa hasara kubwa mno. Chukulia tu mfumo huu wa dunia tunaoishi. Mfumo huu wa dunia tunaoishi, umeambiwa wewe katika nchi yako usiendeshe Vespa bodaboda mpaka uwe na license yake. Usiendeshe gari ndogo uwe na license yake. Usiendeshe gari ya abiria uwe na license yake. Ukitaka kuendesha maburdoza uwe na license yake. Usipofanya hivyo, maana yake utakuwa umevunja kanuni zilizopangwa. Na walioweka kanuni wakikuona unavunja kanuni zao watakulipiza faini au utakwenda jela. Hapa duniani unafuu wake kuna faini, lakini huko akhera mtihani wake hakuna faini. Tumefahamiana? Kwa hivyo tuishi katika utaratibu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuishi. Sio muhimu kutia kitu mdomoni. Kabla hujakitia mdomoni, jiulize sana, ni halali mie hichi kula? Sio muhimu kupokea pesa tu kwa sababu uko kazini unaambiwa mzigo wako uko katika draw yako, umetoka wapi? Usiulize, uliza kwanza, hizi pesa mimi ni halali kuzila? Sio muhimu kupata pesa tu. Pesa ni kitu kidogo sana, lakini inaweza ikakuangamiza ukenda katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo hii dunia, Mtume kaletwa atusomeshe ubaya wa dunia ili tuyaepuke yale mabaya katika dunia. Wa kharaja at-Tabarani bi isnadi an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha raaitum, mtakapomuona man yazhadu fi dunya, mtu ambaye yeye dunia kaipa mgongo, fadnu, sogeeni, huyo ndio mtu wa kukaa naye.
Sawa eh? Mkimuona mtu wakati wote yuko na Allah, wakati wote yuko na ibada, wakati wote yuko na adhkari, wakati wote yuko na kitabu chake, Mtume anatuambia fadnu, sogeeni muwe pamoja na huyo, fa innahu yulqi lhikma, kwa sababu ukikaa mahala hapo maneno yake atakayokuwa akisema ni maneno ya hikma. Hutaondoka na maneno mabovu mabovu mahala hapo. Mahala kama hapo ndiyo mahala pa kukaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia na kumwagiza mtume wake sallallahu alayhi wasallam akae na ashabu sufa eh? Kwa nini ashabu sufa waliamua kuipa talaka dunia? Hata pale zilipokuja kampeni za kutaka kumyumbisha bwana mtume awaweke mbali hawa, Mwenyezi Mungu akaleta wahai akamwambia mtume wake, wala tatrudi alladhina ndio yad'una rabbahum bilghadati wal ashiyi yuriduna wajhahu. Sawa, hawa sio watu wa kuwafukuza hawa, hawa ndio watu wa kukaa nao hawa. Kwa hivyo, kwa mfano kama vikazi kama hivi, ukisikia Taveta kuna darsa nenda, hivyo ndio vikazi bora. Ukisikia Meltano kuna darsa nenda, ukisikia kwa Mchekeni kuna darsa nenda, ukisikia wapi Nuru Muhammadi kuna darsa nenda. Hivi ndio vikao vya kukaa, kwa sababu vikao hivi kuna hikma ndani yake. Tumefahamiana? Tayib. Wa an Salih ibn Hassani an Urwata an Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema mama Aisha, qala li Rasulullah, alisema kunambia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, in aradti luhuqa bi, Bwana Mtume anamwambia kipenzi chake mama Aisha, kama unataka ukawe pamoja na mimi, in aradta luhuqa bi, ukitaka kuwa pamoja na mimi, kwa maana peponi fayakfiki mina dunia, ikutoshe wewe katika hii dunia tunayoishi kuchukua kisehemu kazadi rakibi, kama vile msafiri anavyochukua masurufu kidogo akaenda nayo katika safari. Huwa haondoki na gunia zima la nyumbani eh? Si ndio? Msafiri akiondoka si anachukua chochote tu kidogo eh? Hata kama pesa haondoki na pesa zote nyumbani, anachukua kidogo nauli yake, na hii nitapata chochote njiani. Basi ukitaka tukakutane huko peponi katika hii dunia, wewe chukua kama anavyochukua msafiri zawadi. Usikumbe dunia yote ukataka kuibeba kwenda nayo, huendi. Anaambiwa mama Aisha, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini maneno kama haya Bwana Mtume alimwambia Bibi Fatima binti Rasulillah, anamwambia Fatima, muogope Allah, tekeleza amri za Allah, usije ukafikiria kwamba baba yangu Mtume utabebwa kwa sababu wewe ni mtoto wa Mtume. Hapana. Tayib, anamwambia hivyo mama yetu mama Aisha. Alafu wa iyaki, tahadhari mke wangu, tahadhari wa mujalasati al-aghniyai, na kukaa watu waliotosheka. Usikae na watu waliotosheka, kwa maana watu wanaojifanya matajiri mipango yao wao kuongeza biashara zao tu, mipango wao wao kuongeza madaraka yao tu. Mwaka huu tulipata hivi, mwakani tupate vile. Mawazo yao yako hapo tu. Hawa usikae nao hawa. Lakini leo unamwambia nani maneno hayo anakuelewa?
Kwamba kuna watu hawafai kukaa nao, ni watu wanaoiwaza dunia, watu wenye mikakati ya dunia, watu waliosoma kwa ajili ya dunia. Anasema Mtume, watu hawa usikae nao. Haya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno hai, maneno hai hayo. Anamwambia mkewe, anawaambia na Waislamu kwa ujumla, wa iyaki wa mujalasati al-aghniyai wala tastakhliqi thawban hatta turaqiihi wala tastakhliqi thawban, isifike mahala ukaichakaza nguo mpaka ukaitia viasho. Ushafahamu eh? Ukivaa mpe mwenzio, ukivaa mpe mwenzio, ukivaa mpe mwenzio, isiwe tena wewe manake kwa ufupi, sio tena wewe ung'ang'anie kitu tu. Rawahu Tirmidhi wal Baihaqi wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Wa anil Hasani an Imrana ibn Husayn radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man inqata'a ila Allah, mtu atakayejitupa kwa Allah, akajiraghibisha kwa Allah, akajipendekeza kwa Allah, mtu huyo anasema Bwana Mtume, kafahu Allahu, Mungu atachukua dhamana za mtu huyo. Kafahu Allahu kulla muunatin, kila hitajio analolihitajia huyo mtu, warazakahu, na Mungu atamruzuku mtu huyo, min haithu la yahtasibu, kupitia mahala ambapo mwenyewe hakutarajia kwamba yeye angelipata riziki hiyo hapo. Mimi naona tabu kusema neno moja. Sisi kule kwetu tuna shughuli huwa tunafanya kuwaombea dua wazee wetu, na huwa tunaifanya katika mwezi huu wa mfungo 8, lakini ulifika mwezi wa mfungo 8 nikawa mimi yale masurufu bado sikuyapata. Amini Mungu, wallahi sikuyapata. Nikawambia ahali zangu, ile safari mara hii sitakwenda. Wakaniuliza kwa nini? Nikawambia pesa niliyo nayo ni nusu ya ile ninayohitaji, alafu hapa nikiondoka itabidi niache majukumu pia na nauli itakuwa haitoshi. Nazungumza hivyo wallahi, aminini kwa Mwenyezi Mungu. Juzi nimekwenda darasani, nimefuatana na shekhe, basi nataka kusomesha huyu bwana akanipa bahasha. Ile bahasha nikaja nikafungua nyumbani, kile kiasi ninachokitaka kukamilishia ile shughuli yangu ndio kiko sawa sawa, wallahi wa billahi, kiko sawa sawa mwalimu. Nikawaambia ahali zangu, safari ipo, isipokuwa kule nyumbani wameniambia mvua nyingi, kwa hivyo usije tukafanya sasa hivi shughuli itakuwa na matatizo. Kwa hivyo hizi pesa nilizoletewa, nikamwambia ahali, hizi nimeletewa za hii shughuli, kwa hivyo hata kama kulala na njaa tulale, hizi ziweke huko, ziweke wewe. Huyo ndio Mwenyezi Mungu alivyo mkubwa, wallahi wa billahi. Mwaka mmoja Sheikh Ali Khatibu Mranzi angali hai, mimi nilikuwa ndio niko pale, nimefikia pale, nasomeshwa na yeye, akaniamrisha masala ya kusoma hutuba za ndoa, nikawa ninaozesha, yani ninasoma hizo hutuba. Basi siku moja Mungu akaniletea mtihani. Mtihani gani? Alikuja mgeni kutoka huko Dar es Salaam, Ana uwezo, ana neema alizompa Mwenyezi Mungu, lakini alifikia kwangu kwa sababu mie ndugu yake, ushafahamu. Na Mungu akaleta mtihani. Ile siku aliyofika nyumbani kwangu, mimi hata shilingi sina, umefahamu? Shilingi sina, na kafika saa 11 ya jioni. Subhanallah, mimi nikawa simfahamu kwanza. Tumekutana kwa upande wa mabibi zetu wazalia baba, akanielekeza. Basi ukafika wakati wa kwenda kuswali magharibi, sijajua hapo nikampige kirungu nani, na huyu mgeni si wa kawaida. Basi mimi ninatoka kwenda msikitini, tunarudi msikitini, Sheikh Ali Khatibu Mranzi anapita, akaniita, Sheikh Shaarani. Mimi alikuwa anapenda kufanya kama Sheikh Shaarani, naam, njoo kwanza. Basi nikenda. Mimi nilikuwa nimeozesha, unajua zamani unaozesha kwa mwalimu unapeleka kila ulichopewa, sio? Basi sijui niliozeshwa mwezi gani huko. Ananiambia toka umeozesha siku zile hatujaonana. Akaingia mfukoni akanipa shilingi 5,000. Wakati wa Salmini 5,000 ilikuwa pesa nyingi mwalimu. Nilinenepa, shahidi Mungu, nilinenepa wallahi, nikawa nzuri. Nikarudi nikamwambia mke wangu, Mungu mkubwa, tumestirika. Basi tukaenda kutafuta mahitaji mazuri bwana, yule mgeni kapata chakula kizuri, asubuhi chai nzuri na maziwa. Anatoka alikwenda kununua vitu vyake, sijui ma TV mjini, kaja kuja kuniaga bwana, anaondoka bwana kwa furaha. Nikasema Mungu mkubwa. Sasa sisemi kwamba mie ndio mcha Mungu, nasema hili kuthibitisha kwamba ukisimama na Mungu, wallahi Mungu hakuachi mkono, na kuhakikishia hakuachi mkono. Mimi nakwambia juzi nimepata pesa. Oh. Mungu. Basi Mwenyezi Mungu anasema kafahu Allahu, Mungu anachukua dhamana za mtu huyo, kula muunatin, kila yale majukumu na zile shida ambazo alikuwa zinamtanza yule mtu, Mungu anachukua dhamana yeye. Warazaqahu, na Mungu anamruzuku min haithu la yahtasibu, atapata riziki kupitia mahala ambapo akili yake na fikra yake hakuwa anadhani mie riziki yangu itapatikana hapa. Wallahi, leo nataka nikumbuke tu ya zamani. Mimi nilikuwa kabla sijaacha kule mjini, mimi nilikuwa nafanya biashara kule mjini, wale sijui ndio wanaita machinga. Nimefanya sana kule mchangani mimi, sana sana. Basi nilikuwa asubuhi ninatoka kwenda kusoma kwa Sheikh Shaabani Zaharani maarufu, alikuwa akampendaye, hapo ndo nimemwahi mimi zamani kwao huku Kombeni, lakini asili yake mtu wa Mtende nadhani, Sheikh Shaabani Zaharani. Kule nimesoma sana nahau, nsomesha yule nahau, Dahalani, Kafarawi, nadhani Tashili Nail na vitabu hivyo vya balagha kidogo. Basi saa 2 nikirudi na kuwepo pale kwa Sheikh Ali Khatibu Mranzi, nasomesha pale mpaka saa 4 wanafunzi wa chuoni. Saa 4 mimi ndio naondoka pale na kwenda zangu mjini kwenda kupanga biashara yangu. Nafika mjini labda saa 4:30, saa 5 kasorobo, napanga viatu vyangu. Yule pale mwenzangu ananijua yule, huyu alokaa katika nguzo hapo, shahidi Mungu. Basi ninapanga viatu vyangu pale. Basi wallahi wa billahi, ule wakati wa mzee Salmini ule na nyuma kidogo pale, na wakati wa mzee Salmini pesa zilikuwepo nyingi, walikuwa wanakuja wale wangazija na nini. Basi wallahi mimi nilikuwa nikipanga viatu vyangu mpaka ukifika wakati wa swala ya dhuhuri, mimi nishauza kama viatu pea 3. Nikiuza tu viatu pea 3, manake kiatu kimoja naweza nikapata faida 3,000, 2,000. Kwa wakati wa Salmini ukiwa na 2,000 we tajiri, sababu mchele shilingi 250. Umefahamu? Sasa usiwe tajiri 2,000 nzima iko mfukoni. Na mimi wakati huo na watoto wawili tu.
Basi bwana, ikifika saa 8 mie nakunja biashara yangu, natia katika kapu, narudi chuoni kusomesha. Wale vijana wenzangu pale mchangani wakawa wanasema, we Sharani muongo, we usalama, we umekuja wewe unakuja saa 5 hapa, saa 8 unaondoka, biashara gani hiyo? Wallahi. Lakini nilikuwa nimesoma hivyo na Mungu alhamdulillah, hatukujua, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ukichukua kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe sana tu. Haya, twendeni ndugu zangu, ndio hivyo. Warazakahu min haithu la yahtasibu waman inqataa ila dunia, na mtu ambaye atakajikata katika dunia akaiona dunia ndio aipiganie usiku mchana. Watu huwa hawalali kwa ajili ya dunia, akili zao zote zimeelekezwa duniani. Anasemaje Bwana Mtume? Wakalahu Allahu ilaiha, Mungu anamsukumia hiyo dunia, anamwachia hiyo. Ushafahamu eh? Anahangaika nayo. Rawahu Abu Sheikh Ibn Hibban wa isnaduhu hasanun wa in sahha sama'u al-Hasani min Imran. Kwa ufupi hadithi hiyo ni dhaifu. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma an an-nabii sallallahu alayhi wasallam qala man ja'ala al-hamma hamman wahida, mtu ambaye atakayeifanya jakamoyo lake au hamma yake, wanaita jakamoyo eh? Yani mtu ambaye atakayefanya mshughuliko wake ni mmoja tu wa yeye kushughulika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu, akawa akashughulika na hilo tu, kafahu Allahu hamma duniyahu, Mwenyezi Mungu atamhifadhi na ile jakamoyo ya dunia yake, hatohangaika kuhusu dunia. Akichukua madagaa saa 4 kashauza biashara zake, anarudi nyumbani, alhamdulillahi rabbil alamin, shapata kula. Shafahamu eh? Akipanga tungule, ikifika saa 5 kashamaliza, alhamdulillah, kashapata kula yake, anarudi nyumbani anafanya ibada, au kama mwalimu wa chuoni anasomesha. Sio anatoka saa 10 alfajiri, swala ya asubuhi anaswalia msikiti wa Meli 4, anakwenda zake sokoni. Ukirudi wewe unatoka hapa darasani, yeye ndo kwanza anapanga tungule pale njiani. Unajiuliza, huyu mkewe anazungumza naye saa ngapi? Anawajua watoto wake huyu? Ushafahamu eh? Kujihangaisha na kutokusimama na Mwenyezi Mungu kwa hakika. Mwalimu kila wakati kuna nafasi yake. We toka asubuhi ulikuwa ndani sokoni, imefika saa 10 unakwenda kupanga pale barabarani, mpaka saa 4 saa 5 ndo unazoa. Unarudi saa ngapi? Unakoga saa ngapi? Mkeo anakuona saa ngapi? Kashakoga huko, katia rangi ya mdomo, au sio? Kashatia rangi ya mdomo, aione nani? Wewe ukirudi saa 6 yeye ndo unakoga, unafikiria ile denda lishaondoa hiyo rangi ya mdomo. Umefahamu eh? Rangi ya mdomo bwana. Siku moja bwana Mtume alimuona Abdurrahman ibn Auf, anaona mdomo wake kama una rangi rangi hivi, anaulizwa, Abdurrahman, ma hadha, kitu gani hichi? Asema tazawajtu ya Rasulullah. Maana yake yule mpaka ibaki ya rangi. Ambia umeoa eh. Basi auli fanya karamu kidogo, walau bishati, watu wapate supu, kuwafahamisha kwamba wewe umeoa. Umefahamu? Lazima vijirangi vya mdomo mdomo bwana. Tai kafahu Allahu hamma duniyahu hamma duniyahu waman tashaabatuhu alhumumu, na mtu ambaye atakuwa ameng'ang'aniwa na majakamoyo, hili hili hili, ikawa yeye kazongwa, lam yubali llahu, Mungu hatojali, fi ayi audiyati dunia halaka, katika jangwa lolote la dunia atakakoangamia huyo mtu, Mungu hatojali, kwa maana Mungu hamsapoti. Sawa. Rawahu al-Baihaqi wa shaykhuhu wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Kwa kukamilisha darsa letu kwa leo, wa an Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul man kanat ad-dunya hammahu, mtu mwenye kushughulishwa na dunia, farraqa Allahu alayhi amrahu, mambo yake Mungu anayachawanya. Ikiwa wewe umeshughulika sana na dunia, basi yale mahitaji yako Mungu anayachawanya. Mengine yanakuwa Mtwara, mengine yanakuwa Kigoma, mengine yanakuwa Mwanza, mengine yanakuwa Pemba, mengine yanakuwa Komoro. Ukienda Komoro hujakaa, unarudi unakwenda Mtwara hujakaa, unarudi unakwenda Mwanza hujakaa. Na ukiwa unazunguka namna hiyo huwezi kutekeleza ibada. Ushafahamu? Huwezi kuwa na ibada za usiku kwa sababu ushachoka, harakati zinakuwa nyingi. Mungu anaziweka zile haja zako sehemu mbalimbali. Ndio maana yake. Man kanat dunia hammahu, mwenye kuwa dunia ndio jakamoyo lake, farraqa Allahu alaihi amrahu, mambo yake Mungu anamchawanyia. Wajaala faqrahu baina ainaihi, na hata akiwa tajiri lakini anaujalia Mwenyezi Mungu uhitaji wake uko hapa usoni. Kila mtu anamjua huyu muhitaji, huyu muhitaji, huyu muhitaji. Yani hawezi hata ile kujizuia. Hujenda kumuomba kitu asema bwana maisha magumu bwana, anasema yeye. Sasa mtu ambaye ana migari ana kila kitu, alafu ukifika anakuambia ah, bwana maisha magumu bwana, hata sijui. Maana anakuambia usimuombe hivyo. Yani yeye ndo kashakuwa fakiri. Walam yaatihi minad dunya, lakini hata akihangaika hiyo Kigoma, Mwanza, Shinyanga, Pemba, hatopata katika dunia illa ma kutiba lahu, isipokuwa kile kile alichoandikiwa. We fanya fujo zako za kuhangaika huku na kule, usidhani hizo juhudi zako za kwenda kule mbio huku wahaka ukadhani labda utaongeza mapato, utapata kile kile ulichoandikiwa tu. Umefahamu? Uza tungule mpaka saa 6 usiku. Mie nilikuwa kule mjini zamani, tulikuwa tunauza tunakaa mpaka usiku. Wale wenzangu wananipiga kampeni, mwezi wa Ramadhani bwana, usiku bwana, hapa kunakuwa na biashara Changani, siku tunaweka taa tunauza. Siku hiyo mimi siku zote nilikuwa ikisha wakati wa kuswali narudi nyumbani magharibi zile, nakuja kufanya shughuli zangu, nafanya ibada. Ikifika jioni nakuja darasani mwezi wa Ramadhani, wanaambia Sharani hujui hapa kuna biashara bwana, jioni na usiku. Siku hiyo bwana, yale maneno maneno na mimi yakanichukua, nikasema leo na mie nitapanga leo, siondoki leo. Basi nimeswali magharibi kule kule, nikanywa sijui dafu sijui ilikuwa nini, biashara nikakaa bwana mpaka saa 4 usiku, saa 5 sijauza hata kitu hicho. Nikasema kuanzia leo siji tena usiku mimi. Alichonikadiria Mwenyezi Mungu ndio hicho hicho, wallahi nasikwenda tena. Sishughulike bwana, alichokupangia Mungu ndio hicho hicho. Waman kataba ndio waman kanatil akhiratu niyatahu, na mtu ambaye nia yake yote malengo yake yote itakuwa ni akhira, jamaa Allahu lahu amrahu, mambo yake yote Mungu anamkusanyia pamoja, mambo yake yote Mungu anamkusanyia pamoja. Wajaala ghinahu fi qalbihi, alafu Mungu anamjaalia anakuwa tajiri ndani ya moyo wake, anakuwa na kinaa, hata kidogo akipata alhamdulillah. Tena anawapiga kampeni watoto wake, kama leo Mungu katupa hichi, toshekeni wanangu, insha Allah Mwenyezi Mungu kesho atatupa kingi zaidi. Leo katupa sisi kidogo, kawapa wenzetu waliokosa jana, na sie madamu tumekosa leo, Mwenyezi Mungu atatupa kesho. Anawafundisha kinaa watoto wake, shafahamu Wa atatuhu dunia wa hiya raghiba, itamjilia dunia hali ya kuwa dunia yenyewe inajipendekeza kwake, sio yeye anaipenda dunia. Naam. Waman kanat dunya hammahu, Na mtu ambaye dunia ndio itakuwa jakamoyo lake, jaala Allahu faqrahu baina ainaihi, Mungu anaujalia umaskini wake baina ya macho yake. Wafaraka alaihi shamlahu, na mambo yake yote Mungu anachawanya chawanya huko. Walam yaatihi minad dunya, wala haiji au haimjilii yeye kutokana na dunia, illa ma qaddara lahu, isipokuwa atapata kile kile alichokadiriwa tu. Rawahu Ibn Majah biisnadin sahihin wa Tabarani wa Ibn Hibban wa kharajahu Tirmidhi min tariqi Yazida Arraqashi an Anas wa lafdhuhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man kanat al-akhiratu hammahu ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi wa jama'a lahu shamlahu, Mungu anamkusanyia mambo yake. Wa atatuhu dunya wa hiya raghima, raghima sio raghiba kumbe, wa hiya raghima, dunia inamjia hali ya kuwa dhalili, ile dunia imedhalilika kwake yeye, umefahamu? Sio yeye anadhalilika kwa dunia. Rawahu al-Bazzaru aidha walafdhuhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kanat niyatuhu li al-akhirah ja'ala Allahu al-ghina fi qalbihi, Mungu anajalia utajiri katika moyo wake. Wajamaa lahu shamlahu, Mungu anamkusanyia mambo yake. Wanazaa al-faqra min baini ainaihi, anauondosha ufakiri kuuepushia macho yake. Waatatuhu dunia, inamjia dunia, wahiya raghima, hali ya kuwa imedhalilika. Fala yusbihu illa ghaniyan, hapambazukiwi asubuhi isipokuwa yeye ni tajiri. Wala yumsi illa ghaniyan, wala hafiki jioni isipokuwa yeye ni tajiri. Utajiri wa hapa jamani, sio wa kuwa pesa zimelala ndani, wa kukinai, utajiri wa kinaa. Na utajiri huu ndio uliokosekana katika zama zetu. Watu wana mipesa kweli kweli, lakini wallahi hawana kinaa. Shafahamu eh? Mtu anaweza akawa na mapesa ya kuanzisha makampuni au anayo makampuni, basi akawakuta akina mama pale sokoni wanauza dagaa, akaamua kwenda kutafuta nakeri na yeye ya kuuza dagaa, ili wale akina mama wasifanye nini? Wasiuze dagaa. Umeona? Sasa utajiri huo sio utajiri huo, roho mbaya. Umefahamu? Au pale wanauza watu mama ntilie, basi yeye hajatafuta mahala pa kujenga hoteli, anakuja kujenga pale tena, anakuja kuuza vile vile vitu wanavyouza akina mama, miogo ya kuchemsha, eti anauza chapati na zilokunwa. Umefahamu eh? Hiyo sio vizuri namna hiyo. Wewe ushakuwa kule, fanya biashara za kule. Tunaenda tumalizie. Waman kanat niyatuhu dunya ja'ala Allahu al-faqra baina ainaihi fala yusbihu illa faqiran, asubuhi akiamka yeye ni muhitaji, wala yumsi illa faqiran, wala hafiki jioni isipokuwa yeye anafika ni muhitaji. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehma zako na kwa fadhila zako, vitabu hivi vya mabwana watukufu uliowatuma waje kufanya kazi ya dini yako, ya Allah, tunakuomba kwa rehma zako tujaalie mafunzo haya tunayoyapata kutoka kwa mtume wako tuyafanyie kazi ya Allah. Nyoyo zetu, akili zetu na fikra zetu ziwe kwa ajili ya kutaka radhi zako ya Allah, na huko tulikoteleza na kupotea njia ya Rabbi, tunakuomba utusamehe na utushike mkono, utuelekeze katika njia itakayotufikisha kupata radhi zako na kupata pepo zako. Innaka arhamur rahimin wa antal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia nafasi za masomo kwa mwaka 2024. Skuli ipo Bububu, ina mazingira mazuri na salama kwa ajili ya kusomea mtoto wako. Masomo yanayosomeshwa hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta, pamoja na kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaarifa zaidi. Masomo yote hayo yanasomeshwa na walimu waliobobea. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Wahi kujisajili, kwani skuli ina ofa kemkem kama vile ofa ya usajili kwa wanafunzi 20 wa mwanzo ni bure. Ofa nyingine, school bus pia ni bure kwa muda wa miezi 4 ya mwanzo tu. Kwa mawasiliano zaidi, simu namba 0777 00 33 00. Nyote munakaribishwa.
صلى عليك الله.